Ya kituo.
Aha.
Haturuhusu kupiga ndani ya kituo.
Sheria ya mwaka gani? Tueleze vizuri basi ili turekodi sheria ya mwaka gani.
Ya mwaka gani?
Unapompa mwandishi kitambulisho cha kumwambia wewe una haki ya kutembelea mikutano hadhara, kutembelea vituo vya kupiga kura, safahamu, katika majumuisho na kuhesabu kura.
Ndio, ndio. Tumekupa kitambulisho cha kupiga picha ndani ya kituo, ndani ya kituo.
Wapi? It means ukiniambia nitembelee kwenye vituo ndio maana yake.
Kutembelea kwenye kituo hapa umetembelea?
Sijatembelea.
Vipi? Hapo umetembelea?
Hivi wewe leo, hivi leo unataka kutuambia kwamba wewe unavunja katiba, mwananchi asipate habari
Ehe, ehe, ehe. Navunja katiba? Katiba ipi ninayoivunja mimi?
ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nasema vipi? Hujaruhusiwa, hujazuiwa kutoa taarifa, vitu vinaenda vipi?
Nitatoaje taarifa mimi niwapiga hapa picha?
Tulichokwambia haturuhusu kupiga picha ndani ya kituo, haturuhusu, haturuhusu.
Kwa misingi ipi? Tuambie kuna yani challenge gani ipo hapo kwenye picha?
Sasa kama mtu anapiga kura, ina maana asipigwe picha?
Ni sheria zetu za tume, haturuhusu kupiga picha ndani ya kituo.
Weza kuniambia sheria namba ngapi ya tume hiyo ambayo inazungumza hivyo kama haruhusu kwenye kupiga picha?
Ya nini kupiga picha?
Sheria namba ngapi ya tume inasema hivyo? Ya tume ya uchaguzi
Sheria zetu za tume zinatuambia huruhusiki kupiga picha.
namba ngapi?
Afisa, jambo hapa ni dogo tu.
Ndio.
Uchaguzi wa Tanzania unaendeshwa kwa sheria zifuatazo.
Ndio.
Moja, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watanzania ndio.
Jambo la pili, sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985.
85.
Kanuni za uchaguzi za mwaka 2020.
Ndio.
Kuna maadili ya uchaguzi, sawa?
Ndio.
Kuna maelekezo.
Ndio.
Sasa kwenye sheria zote kuanzia katiba mpaka huku chini, hakuna sehemu yoyote hata nukta ambayo imezungumzia kwamba watu wasipige picha. Kama ipo uzuri, una kitabu,
Subiri, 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 subiri. Ndio. Ndio. Hapa.
una vitabu.
Ya hapa hichi kitabu kinasema kama haruhusiki mtu yoyote isipokuwa PO peke yake ndiye anayeruhusika kutumia kifaa cha electron ndani ya chumba.
Yes,
Sasa nyinyi hizi si electron,
nani? Hiki umetusomea kitabu cha mawakala, si waandishi wa habari.
Usituambie usema wakala, sisi ni waandishi wa habari.
Sisi sio
waandishi habari,
Sisi ni waandishi wa habari.
mawakala.
waandishi. Sasa nyinyi hamu haya, sawa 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 sawa
Sisi sio mawakala.
Hiki kitabu ulichosoma ni cha mawakala.
sawa sawa sawa, ni sawa, ni sawa mnachongea. Sasa tunakuja, ni nani anayeruhusika kuwemo ndani ya chumba, ndani ya chumba?
Anaruhusiwa kurudi ndani ya kituo.
Anayeruhusika kuwemo ndani ya kituo cha kupigia kura?
Tuele ayumo.
Mwandishi wa habari hayumo.
Hebu subiri.
Mwandishi wa habari
Hebu subiri.
Lakini tume imetupa barua.
hayumo. Za nini?
Tume haijatuambia sisi tukae kituoni hapo. Imetuambia tutembelee.
Ndani ya kituo utembelee, utembelee, kutembea unajua, kutembea unajua, kutembea unajua.
Ina maana nikitembelea mimi ni kukaa pale. Ndio maana yake nikitembelea mimi ni kukaa pale, nikapiga picha, ni maeneo kutembea.
Basi tunakwambia, tunachokwambia ni hivi, haturuhusu.
Kwani tafsiri ya kituo cha kupigia kura ni kipi? Ni hapa nje au ndani?
Tunachosema ni hichi.
Tafsiri ya kituo cha kupigia kura kwa mujibu wa maelekezo hayo.
Kwani sasa sisi hatujakwambia kituo, vituo, vituo.
Sawa.
Tuambie tafsiri ya
Ehe.
Tafsiri ya kituo cha kura ni kipi?
kituo cha kupigia kura.
Hapa ni kituo, eneo la kituo,
Wapi? Hapa tuliposimama ni kituo?
Wapi? Ni eneo la kituo, si kituo, ni eneo la kituo.
eneo la kituo, ndio, ndio. Sasa.